Full vibe kama lote kwa upande wa mashabiki wa Simba Wekundu wa Msimbazi, na niweze kujuza na ukisikia ile kubwa kuliko basi ni kuhusu upande mzima wa Mwakinyo JR. Unaambia uongozi wa Simba Wekundu wa Msimbazi umeweza kumwomba Mwakinyo katika siku ya Simba Day ambayo inaweza kufanyika mwezi wa 8, ili mradi kama kutatokea kuna aina ya bondia atatamani kuweza kupigana kama show off ya kuweza kutengeneza ile influence, lakini pia kuzidi kusherehesha katika siku ya Simba Day, basi iweze kutokea. Na niweze kujuza kwa upande mwingine, mpaka sasa hivi Simba Wekundu wa Msimbazi wapo kwenye mazungumzo rasmi kabisa na uongozi Mwakinyo, ili mradi kama itawezekana siku ya Simba Day, basi kuna uwezekano wa 100% ya Mwakinyo JR kuweza kusherehesha katika siku hiyo ya Simba Day. Iweze kufahamika ni siku ya furaha, lakini pia ni siku ya kuweza kutoa utambulisho kwa watu kadha wa kadha ambao ni wachezaji wa Kongo, lakini pia ni wachezaji wengine ambao watokea katika nchi mbalimbali, na niweze pia kutoa ile fursa kabisa kwa mashabiki na hata kwa upande mwingine Mwijaku aliweza kutolea msisitizo sana kwenye kumwomba sana Mwakinyo JR aweze kuwasapoti siku ya Simba Day. Kwa hiyo pia ni moja ya nafasi ambayo kama itawezekana, lakini pia kama fursa hiyo itaweza kutokea, uongozi Mwakinyo kuweza kukubali kwa siku hiyo ya Simba Day ambayo itakuwa ni mwezi wa 8, japokuwa tarehe rasmi kabisa haijafahamika, lakini pia bado kuna maandalizi kabisa rasmi ili mradi ziweze kupishana siku kadhaa tu na siku ya Yanga Day ambayo huenda vyote vitaweza kutokea ndani ya mwezi wa 8. Kwa hiyo kwa upande mwingine itakuwa ni furaha njema, lakini pia itakuwa ni moja pia ya full surprise kwa yule ambaye atatamani kuweza kuona pambano la Mwakinyo JR, japokuwa mpaka sasa hivi haijafahamika kama je, Mwakinyo na uongozi wa Mwakinyo utaweza kukubali. Je, unafikiri bondia gani ambaye ataweza kufaa kuweza kupigana naye? Watu wengi wanajiuliza, je, ni Twaha Kiduku au pia kuna mabondia wengine ambao kila mmoja atakuwa na nafasi yake kuweza kujitokeza, au pia atakuwa ni Dullah Mbabe. Kwa hiyo pia inaweza kusema kwamba ni moja pia ya fursa, lakini pia kuweza kutoa ushauri na comments mbalimbali kuhusu bondia ambaye unahisi kwa siku ya Simba Day kama uongozi Mwakinyo utaweza kukubali, unahisi ni bondia gani ambaye ataweza, au pia inawezekana itakuwa kabisa ni moja ya full surprise kwa Mwakinyo kuweza kupigana naye, au unahisi kabisa kutokana na ule uwezo wake alionao Mwakinyo, unahisi ni bondia gani anamfaa kuweza kupigana naye hiyo siku ya kuweza kusherehesha siku ya Simba Day? Japokuwa kwa asilimia kubwa mashabiki wengi wanaamini kwamba Mwakinyo na Twaha Kiduku ndo moja ya wapiganaji pia mabondia ambao huenda wakawa na bifu uzito sana, na kila mmoja anatamani kuweza kuona bondia kati ya Mwakinyo pamoja na Twaha Kiduku nani ana uwezo zaidi. Kila mmoja anavutia kwa, lakini pia kila mshabiki anavutia kwa upande wa bondia ambaye anazidi kumwamini. Kwa pia imekuwa ni moja ya fursa, lakini cha msingi ambacho pia ningependa uweze kufanya ni kuweza kushow love, kuweza kudrop zile comment zako, lakini pia watu wengi wanazidi kumwombea sana Mwakinyo na uongozi wa Mwakinyo uweze kukubali ile siku ya Simba Day aweze kufanya sherehe, lakini pia kwa upande mwingine kuzidi kuisupport kikosi cha Simba. Lakini kwa upande mwingine kikosi cha Yanga na Jangwani, wewe itakuwa ni moja pia ya fursa ambayo unaweza kuikosa kwa Mwakinyo, kutokana kwamba iweze kufahamika pia iweze kujulikana kwamba Mwakinyo JR ana ugomvi mzito sana Haji Sunday Manara ambao kila mmoja anafahamu, lakini pia watu wengi sana wanafahamu yale majibizano ya miezi 6 iliweza kupita kwa Mwakinyo pamoja na Haji Sunday Manara. Kwa upande mwingine imekuwa ni moja ya issue ambayo sidhani pia kama anaweza akasherehesha katika siku ya Yanga Day, lakini kwa Simba Day huenda pia ikawa ni fursa. Cha msingi kama kitu kufanya kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.